Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi ya saa 10 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nami nasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 69, nitasoma ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu, Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, e Bwana wa Israel. Tunaona hapa kuna maneno mawili ambayo tunaenda kusimama nayo katika maombi siku ya leo kama maombi ya ukombozi kwa habari ya aibu. Anasema hivi, wanaokungoja wewe wasiaibishwe. Kuna hali ambayo yamkini unaipitia, nataka ukae katika hali ya kumgoja Bwana. Tunaenda kinyume kabisa na aibu. Lakini pia tunataka wewe ambaye unapitia changamoto yoyote, fedheha yako isipatikane, usifedheheshwe kwa namna yoyote. Hao ni maombi ambayo Roho wa Bwana ananipa neema ya kuomba na wewe wakati wa saa 9, wa saa 10 hii. Ninataka neema ya Bwana ikufunike, aibu yako iondolewe. Ninaomba neema ya Bwana ikufunike, kufedheheshwa kwako kuondolewe. Mimi sijajua naongea na moyo wa nani, lakini kuna mtu naongea naye kama Roho wa Bwana anavyosema na maisha ya mtu asubuhi hii ya saa 10, vile ambavyo ndani yako kuna jambo unaona kabisa linaenda kukupa aibu, na kuhakikishia hiyo aibu inaondolewa wakati huu. Kuna namna fulani, kuna hali na kufedhehesha, kuna mazingira na kufedhehesha, kuna hali ya kudaiwa inakufedhehesha, kuna uchumi wako kama unakufedhehesha, ndoa yako inakupa fedheha, kuna namna fulani hivyo unaona kufedheheka ndani yako. Nataka nikuhakikishie maombi haya mafupi ya saa 10 hii yanaenda kutengeneza agano la kinyume na aibu yako. Tunatengeneza agano kinyume na kufedheheka kwako. Hautaaibika wala hautafedheheka. Hakutakuwa na aibu kwenye afya yako, hakutakuwa na aibu kwenye ndoa yako, hakutakuwa na aibu kwenye mahusiano yako, hakutakuwa na aibu kwenye biashara unayoifanya, hakutakuwa na aibu iwayo yoyote mbele yako, hakutakuwa na aibu na fedheha ya madeni na kudaiwa. Nataka Bwana akakuweke huru na akatengeneze agano hili. Tunaenda kutengeneza agano na Mungu wetu ya kwamba aibu haitakuwa mbele yetu. Chochote ambacho adui amekiweka mbele yetu ili kisimame kama aibu, ili kitufedheheshe, ili kitunyanyase, kinyanyapae hisia zetu, kwa maana aibu imewekwa mbele yako, aibu imetegeshwa mbele yako. Unaona kabisa kuna mazingira ya aibu mbele yako. Unaona kabisa. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia akasema, baba, ninapata shida kwa sababu mume wangu anatembea na watu nje, lakini wale watu wanajua ya kwamba ni mume wangu, na mimi nimejua, na wao wanajua kwamba najua, na mimi najua kwamba wao wanajua. Jambo hilo limekuwa aibu kwangu, limekuwa fedheha kwangu. Ananiuliza, nifanyeje? Nihame mji? Nimwache endelee kufanya uzinzi yeye huku? Nikamwambia, sikiliza, hauna haja ya kuhama mji. Yamkini na wewe unapitia hali kama hiyo, huna haja ya kuhama mji. Unaliitia jina la Bwana ambalo anaenda kung'oa aibu, anaenda kung'oa fedheha ndani yako, halafu tamuona Mungu kwa ushindi usio wa kawaida. Nataka tena tuombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema na agano naloenda kuliweka usiku huu, e Bwana, wa saa 10 juu ya watoto wako, ya kwamba hawataaibika. Mungu aliye hai, kwamba watoto wako hawatafedheheka. Mtoto wako huyu kuna mazingira anayoona mbele yake ya aibu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako e Bwana juu ya aibu ambayo adui ameitegesha mbele ya mtoto wako huyu, ambayo fedheha imetegeshwa mbele yake. Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu, wewe uliye mafuta, ulio moto, tunaenda kuliitia jina lako Yesu, ukaachilie moto wa kumtoa mtoto wako huyu katika uharibifu wa aibu iwayo yote ambayo adui ameiweka mbele yake. Ninakutenga na aibu, ninakutenga na fedheha kwa jina la Yesu. Hautaaibika kamwe, hautafedheheka. Wamngojao Bwana hawataaibika, wamngojao Bwana hawatafedheheka. Na wewe Bwana yupo pamoja na wewe, yupo upande wako. Umngoje Bwana, na usiku wa leo wa saa 10 unatengeneza agano na Mungu la kutokuaibishwa, la kutofedheheka kwenye hali unayoipitia, kwenye changamoto unayoipitia. Hautaaibika, hautafedheheka kwenye ugonjwa unaopitia, kwenye hali unayoisikia. Ninaifuta hiyo hali, kwa maana aibu yako inafutika. Ninafuta hiyo situation, kwa maana fedheha yako inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Walipomlilia Bwana, Bwana akawaonekania. Nami nasema neema ya Bwana inakuonekania usiku huu wa saa 10. Neema ya Bwana inakuonekania, aibu yako inafutwa katika ulimwengu wa roho. Milango ya adui iliyofunguka kwa ajili ya kuleta aibu mbele yako, kwa ajili ya kukufedhehesha, ile aibu haitafunguka, ile aibu haitaonekana, ile fedheha haitakufikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakufunika kwa wingu la Roho Mtakatifu, ninakufunika kwa uwepo wa Roho Bwana, ninafunika maisha yako, ninafunika biashara yako. Hakutakuwa na aibu ya hasara kwa jina la Yesu. Kwenye ile biashara yako hakutakuwa na aibu ya hasara kwa jina la Yesu, bali kutakuwa kuna faida kwa jina la Yesu. Ninaiondoa aibu kwenye biashara yako, ninaiondoa aibu na fedheha kwenye ile biashara unayoifanya kwa jina la Yesu. Ninakuja kazini kwako, mahali ulipoajiliwa, ninaiondoa aibu ambayo adui ameitegesha mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaondoa fedheha ambayo adui ameiweka mbele yako, haitakufikia ile aibu na fedheha mahali unapofanyia kazi kwa jina la Yesu. Ile demotion haitakuona, kule kupunguzwa cheo hakutakuona, hautahamishwa kupelekwa mahali pabaya. Hiyo aibu ninaifuta kwa jina la Yesu. Hautafedheheshwa kupelekwa mahali ambapo papendi, hiyo fedheha naifuta kwa jina la Yesu. Utabaki mahali unapopapenda, utapelekwa mahali unapopapenda zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuja mbele zako e Bwana, nikiomba neema na rehema kwa ajili ya familia ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Hii familia yako, ndoa yako, ninaamuru leo kama Bwana ishivyo, kwa neno lake na uwezo wa nguvu zake, hakutakuwa na aibu kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huo uchumba wako ambao umekaa nao muda mrefu, hakutakuwa na aibu, hautaaibishwa kwa namna iwayo yoyote kwa jina la Yesu. Ninafuta aibu kwenye ndoa yako, ninafuta fedheha kwenye uchumba wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakomboa ndoa yako kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Ile fedheha ambayo adui ameiweka, ile aibu adui ameiweka kwa mume wako, kwa mke wako, haitapatikana tena kwa jina la Yesu. Ile aibu haitaonekana kwako. Ninakutenga na aibu, ninakutenga na fedheha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema na rehema unayoachilia kwenye ndoa hii. Hakutakuwa na aibu iwayo yoyote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema na naenda kwako e Mungu aliye hai kwa ajili ya mtoto wako huyu, kinyume na aibu ya magonjwa, magonjwa hayo yote ninaifuta aibu ya magonjwa ndani yako. Hakutakuwa na aibu ya magonjwa yawayo yoyote kwa jina la Yesu. Hautapatikana na magonjwa yoyote, familia yako haitakutana na ugonjwa wao wowote, maana aibu imeondolewa kwa jina la Yesu, na agano la kuondolewa fedheha ndani ya maisha yako, ndani ya afya yako, ndani ya afya ya watoto wako, ndani ya afya ya mwenza wako, ndani ya afya ya ndugu zako, hiyo aibu inaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaifuta aibu ya magonjwa ndani yako. Hautaumwa, hautaugua, hautakaa kwenye mateso hayo kwa jina la Yesu. Ninafuta aibu ya magonjwa, aibu ya kuugua kwako ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninafuta magonjwa hayo yote ndani yako, vile vichomi, yale hali ya maumivu kwenye mgongo, yale maumivu ya tumbo ninayafuta kwa jina la Yesu. Hiyo aibu yako ninaiondoa kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa ninayaondoa kwa jina la Yesu. Hali ya kukosa amani ndani yako, hiyo aibu yako ninaiondoa leo kwa jina la Yesu. Hiyo aibu ya kukosa furaha ninaiondoa.
Leo katika jina la Yesu, maana Bwana amedhamiria kuiondoa aibu mbele yako. Hakutakuwa na aibu itakayosalia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nakushukuru Mungu aliye hai kwa kuwa unaondoa aibu ya magonjwa ya mwili na magonjwa ya ufahamu, hali ya stress, ile aibu yake inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Msongo wa mawazo, aibu yake inaondolewa. Hali ya kukosa amani, huzuni inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaifuta aibu yako usiku wa saa 10, ninaifuta hiyo aibu, haitasimama kwa jina la Yesu. Fedheha haitasimama, aibu haitasimama. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Bwana anakung'oa mahali hapo kwenye hiyo aibu yako ya mahali unapoishi kwa jina la Yesu. Aibu ya wewe kuto kujenga ninaiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya upako wa kuanza mahali pale unapojenga, mahali pale unapoanza, mahali unapotaka kujenga, kukawe na anointing of Alpha, ile anointing ya upako wa Alpha ukawe ndani yako wa kuanza kuiondoa aibu yako ya kupanga nyumba, kuondoa aibu yako ya kupanga ile nyumba na fedheha kutoka kwa baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Kwa jina la Yesu ninaiondoa ile fedheha, ninaiondoa ile aibu kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unajenga mahali ulipokwama, ninaamuru leo kwa jina la Yesu ule upako wa Omega ukawe ndani yako kuikamilisha ile nyumba uliyoanza kuijenga na kuiondoa aibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakuja mbele zako nikiomba aibu ya mtoto wako huyu, mahali ameajiliwa, mahali anafanya biashara, wapo waajiliwa wenzake wenye magari, mara baada ya kazi wanaingia kwenye magari yao, yeye anaenda kwenye daladala na msongamano wa mambo mbalimbali ya usafiri. Roho Mtakatifu, hiyo aibu ninaiondoa ndani ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Ukampe starehe, ukamstareheshe we Roho wa Bwana. Unaiondoa hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka neema ya kupata usafiri wako, ninatamka neema ya kuondoka kwenye aibu iwayo yoyote na kutokana na wewe kutokuwa na usafiri kwa jina la Yesu. Ninatamka neema ya aibu hiyo kuondoka. Kuna mtu mmoja anaongea na moyo wake leo, aibu hiyo inaondoka leo kwa jina la Yesu. Aibu hiyo inatoka leo, hautafedheheka tena kwenye usafiri. Bwana anaondoa aibu katika jina la Yesu. Yamkini ni miongoni mwa watu wanaohangaika masuala ya usafiri, Bwana anaiondoa aibu hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, mahali umepanda mazao yako hakutakuwa na aibu ya kukosa mavuno katika jina la Yesu. Mahali umewekeza mtaji wako hakutakuwa na aibu ya kukosa faida kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiondoa aibu mahali ambapo umepanda mazao yako. Ninaiondoa aibu ya kufedheheka, aibu na fedheha ya kukosa mazao katika jina la Yesu. Ninaiondoa hiyo aibu, ninaondoa hiyo fedheha kwa jina la Yesu. Mahali umeweka mtaji wako, ninaiondoa aibu ya kupoteza huo mtaji. Ninaiondoa aibu ya hasara mbele yako kwenye biashara yako. Ninaiondoa hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, kwa maana aibu ya watoto wako leo imefunikwa na kuondolewa mbele yao. Aibu ya watoto wako leo imefutwa na haitaonekana tena. Wewe Mungu uliye hai, upo tayari kutengeneza agano na watoto wako la kuondoa aibu mbele yao, fedheha iondoke mbele yao. Mungu uliye hai, hali ya aibu ya kushuka, ulikuwa katika kiwango fulani, ghafla umeshuka, iwe ni kiwango cha uchumi, adui ametegesha aibu mahali ulipo, ghafla ushuke, urudi sifuri kabisa, ukose hata hela ya kula, ukose hela ya nauli, ukose hela mafuta kwenye gari yako. Aibu hiyo ninaifuta leo katika jina la Yesu. Haitafanikiwa wala haitasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaifuta aibu yako, aibu ya kushuka na kurudi nyuma. Ninaifuta aibu yako ya kuingia hasara. Ninaifuta aibu yako ya kupoteza ulicho nacho. Hiyo aibu haitakuona kwa jina la Yesu. Ulicho nacho kitakaa na kitaongezeka, bali hakitapungua. Aibu hiyo ninaifuta, fedheha naifuta. E Mungu aliye hai, methali za adui Ninazifuta zile zinazosema huyu mtu mwanzoni alifanikiwa, huyu mtu zamani alikuwa na fedha, huyu mtu zamani alikuwa na uwezo, alikuwa na kazi, amefukuzwa. Ninafuta hiyo aibu, ninafuta hizo methali, ninazifuta leo. Fedheha hizo hazitasogelea maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, kwa maana umeyafuta yote yaliyosimama kama aibu. Mungu aliye hai, asante kwa maana plani zote za giza zilizojiandaa kuleta aibu mbele ya watoto wako zimefutwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nataka ushike sadaka yako. Nataka twende mbele za Mungu tukaweke agano kwa sadaka. Unaiachilia sadaka, unasemea Mungu aliye hai, niondolee aibu na fedheha mbele yangu. Na adui kama alipanga kukuwekea aibu iwayo yoyote mbele yako, aidha aibu ya magonjwa ama aibu yao tuliyoainisha kwenye maombi haya tuliyofanya leo, hiyo aibu haitafanikiwa. Ile sadaka ya agano unaoenda kuiweka kinyume na aibu iwayo yote, aibu ya kupoteza vitu, kuna namna Mungu anafuta hiyo aibu. Kuna watu ambao unakuta ghafla na kitu fulani ghafla kimepotea. Alikuwa na cheo ghafla ameshushwa, alikuwa na biashara ghafla imekufa, alikuwa na ndoa ghafla imefarakana, alikuwa na uchumba ghafla ameachwa, alikuwa na hiki ghafla, alikuwa na hiki kimepotea. Hiyo aibu haitakuja kutokea kwako. Ile aibu ya kudaiwa madeni, ile aibu ya kufedheheshwa na watu, ile aibu ya kukosa kodi ya nyumba, ile aibu iwayo yoyote, kupitia maombi haya Bwana anaenda kutengeneza agano. Nataka uishike sadaka yako itakayopiga kelele, ile sadaka yako ambayo moyo wako unasema kwa hii aibu yangu lazima iondoke. Mungu anaangalia moyo, anaangalia vile ambavyo una desire, una shauku ya kuondoka mahali fulani, na shauku yako itaonekana kwa vile unavyoomba na vile unavyoachilia sadaka. Unasema hii sadaka ni ya kuiondoa aibu iliyo mbele yangu. Mimi sijajua unapitia aibu gani, na yamkini hata wewe hujui adui ameweka mpango wa aibu kiasi gani mbele yako, lakini yote katika yote unayopitia na yaliyopangwa na adui, sadaka itaenda kupiga kelele. Sadaka katika ulimwengu wa roho ni ukumbusho, ni kitu ambacho kinaongea, kinapiga kelele, ni hazina ambayo inasema. Katika ile hazina ya Mungu itapiga kelele, hiyo aibu hutaiona mbele yako. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako ya kutoka kwenye hiyo aibu ulionayo, ama ya kuondoka, ama ya kuto kuingia kwenye hiyo aibu iwayo yoyote. Halafu utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Au unaweza ukiona hiyo umeshindwa kabisa, basi unaweza ukatumia zile namba za mawasiliano ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema.